Waislam, misingi hii mitatu ina faida kubwa. Faida ya kwanza ni hiyo hadithi niliyotoka kutamkieni ya kuwa Mtume alimwambia Abu Sa'id al-Khudri, ewe Aba Sa'id, ewe Aba Sa'id, man qala au man radiya Allah, man radiya billahi rabba, mwenye kumridhia Allah, kuamini kwamba amemjua Allah, wa bilislami dina, na ameufahamu Islam, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, na akafahamu Mtume Muhammad ni mtume wa Allah, wajabat lahu aljanna. Faida ya kwanza, utapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala endapo utakuwa unafahamu na unajua na unapupia kila siku kumtaja Allah na kuridhia vitu hivi tatu. Lakini faida ya pili ni hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas. Hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas, waqad sahahu Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas inasema, man qala hina yasma'u almuadhdhina, yeyote mwenye kusema wakati amemsikia muadhdhin, wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ghufira lahu dhanbuhu. Yeyote mwenye kusema wakati amemsikia muadhdhin, tena wakati muadhdhin anasema hivi, ashhadu an la ilaha illa Allah, na akasema lile neno ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ye aseme maneno haya, wa ana ashhadu, na mimi ninashuhudia hapana apasaye kuabudiwa ila Allah subhanahu wa ta'ala, yeye yupweke hana mshirika, na ninashuhudia ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtumwa wa Allah na mja wa Allah. Maneno kama haya akiyasema wakati amemsikia muadhin katika zile ashhadu an la ilaha illa Allah na maneno ya ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akiyasema maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ulimi wa Mtume Muhammad, Mtume anasema mtu huyu atasamehewa madhambi yake. Qala alulama, ulama wanasema waweza kuyasema maneno haya wakati adhana inaendelea, au waweza kuyasema maneno haya wakati adhana imeisha. Bali rajih inda alulama, kauli ya nguvu kwa wanachuoni, utasema maneno haya wakati muadhin kamaliza kusema ashhadu an la ilaha illa Allah na ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Waislam, kuna faida kubwa sana. Faida nyingine ni hadithi ya Thauban. Hadithi ya Thauban ambaye kad ikhtalafa alfuqaha, wamekhtalifiana wanachuoni katika sahihihi wa dhaifihi, juu ya usahihi wake na udhaifu wake. Lakini hadithi ya Thauban inasema yeyote yule ambaye kila siku anasema mara tatu, asubuhi anasema mara tatu, jioni anasema mara tatu, kwamba raditu billahi rabba, nimemridhia Allah subhanahu wa ta'ala, wa bilislami dina, na nimeuridhia Uislam, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabia, na Muhammad ni mtume wa Allah, basi mtu huyu malipo yake atakuwa ameridhiwa na Allah mpaka siku ya Kiyama, kwa maana ataipata pepo siku ya Kiyama. Muislam, pamoja na ikhtilafu za wanachuoni juu ya hadithi hii, wapo kibar katika wakubwa min ulamai alhadith, wanachuoni wa hadithi wamesema sahihi hadithi hii, akiwemo Sheikhuna Ibn Baz rahimahullah alayh. Ibn Baz anasema sahihi ni kwamba mtu akisema mara tatu jioni na akisema mara tatu asubuhi, huyu mtu atapata pepo ya Allah na Allah atamridhia. Nani asiyetamani ridha au radhi za Allah subhanahu wa ta'ala? Wapo waliotangulia mpaka leo tunawasoma kwa kusema radhiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, eleweni ya kuwa hii misingi mitatu mtoke nayo na muione kuwa ya muhimu, na muhakikishe ya kuwa kama kulikuwa na uzembe wowote wa kutokuijua, eleweni hii ndio dini sasa, au ndio shina lilokusanya dini nzima ya Kiislamu ambayo wewe leo unajinadi na kujifakhri kwamba wewe ni Muislam. Na taban dini ya sawa mbele ya Allah ni Uislam, lianna dina inda Allah alislam, hakika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislam.